Nimefurahi kualikwa kwa siku ya leo kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu ambalo vijana wetu wapo, nadhani wana Dodoma na wengine nje ya hapa, wanaenda kufanya mashindano yao katika karaoke competition iliyoandaliwa na Pestana, lakini pia taasisi ya Imalika. Mimi na nyinyi yetu ni masikio na macho kuweza kuona vijana hawa wakishindana, lakini tunatambua serikali ya awamu ya tano kwamba michezo sio tu ni sehemu ya burudani, lakini michezo ni ajira, na sehemu hii ni ya michezo na burudani ambapo vijana wetu katika uimbaji wao wapo ambao watakuwa katika vipaji, wapo ambao wanaimba kwa ajili ya burudani na kujifurahisha, lakini zaidi sisi walaji wa hii burudani ndio tunaridhika na kufurahi zaidi. Karibuni sana, na sisi tuko tayari kwa muda wote kuhakikisha kuna ulinzi, kuna usalama wa kila mtu ambaye anakuwa mahali hapa, lakini pia katika jiji lote. Lakini tunahakikisha pia mali zenu zinakuwa salama kwa kipindi chote. Lakini zaidi ambacho tunawahakikishia katika serikali ya awamu ya tano ni kuchapa kazi kwa bidii ili tuweze kufikia malengo ya maendeleo, tuweze kufikia mipango iliyowekwa. Lakini zaidi, baada ya kazi lazima tule bata, bata ziendelee. Mungu awabariki sana. Kwanza, waheshimiwa viongozi wote mlio humu, wananchi, lakini pia wana Dodoma, wana burudani, nawapongeza sana kwa uvumilivu wenu na ustaarabu mkubwa ambao mmeuonyesha. Hiki mlichokifanya leo, kwa sababu hakuna mtu aliyeumizwa, hakuna pombe ya mtu iliyomwagwa, mmekunywa kistaarabu, mmeonyesha jiji hili la wastaarabu. Kwa hiyo shughuli za starehe kama hizi, wajibu wetu ni kuwalinda ziendelee. Tutahakikisha mnakuwa salama wakati wote, kwa sababu pamoja na kufanya starehe, lakini pia kwa upande wa pili serikali inapata kodi, na kodi ndiyo inayosababisha sisi kufanya maendeleo, inalipa mishahara. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote, mjasiriamali yoyote, kama utanyanyaswa, ni wajibu wako kufika tu kwa mkuu wa wilaya uweze kutoa taarifa, tuweze kuwasaidia kufanya kazi. Lakini pili, niwapongeze sana, sio kwa maana ya umuhimu, nimpongeze sana kijana mwenzetu Frank Mtei, mkurugenzi na mke wake, kwa sababu unaweza kuona wapo wengine pia ambao wanafanya biashara kama hizi, lakini alichokifanya leo hii ni ajira tosha. Alichokifanya hiki, ameamsha ari na nguvu ya vijana kuelekea katika kuwa wasanii wakubwa. Alichokifanya ametuburudisha, lakini pia kodi zimelipwa kwa siku ya leo. Alichokifanya mimi mwenyewe nimeona leo nitatoboa mpaka asubuhi na sitaathiri muda wa jamhuri kazini kama kawaida. Kwa hiyo tutatoka hapa tutaenda kufanya kazi, kwa sababu ni serikali ya hapa kazi tu. Magufuli oye! Ndugu zangu, niwaambie, Mheshimiwa Rais anatupenda sana na mapenzi yake kwa wananchi wake, anataka kila mmoja afanye kazi, lakini kwa kufuata utaratibu, lakini asionewe mtu. Kwa hiyo ndio msingi wangu wa uongozi katika jiji la Dodoma. Nitafata haki, nitasimamia ukweli, lakini kwa kipindi chote katika mazingira kama haya, unapokuwa na shughuli yako, wewe toa taarifa tu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, tutakulinda na utafanikisha shughuli yako kama leo mlivyoona. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize kwa kusema pia na washukuru washirika wengine. Sasa specifically ni washukuru majaji wetu. Ninaenda sasa kutangaza mshindi, niwaeleze na mimi kidogo ni muhimu nafahamu katika kumpata mshindi wa mashindano ya kuimba hasa karaoke ana any other music tournaments, kinachoangaliwa cha msingi na cha pekee cha kwanza sio namna gani unashabikiwa au Kinachoangaliwa namba moja ni jinsi gani unavyoweza kuimba katika tune, ni jinsi gani unavyoweza kucheza na sauti. Kwa hiyo cha kwanza ni singing in tune, jinsi unavyoweza kucheza na hiyo, uangalie namna gani zile rhythm na pitch inaendaje. Lakini jambo la pili ambalo baadaye nitasema kwa majaji nini kimetokea. La pili ni jinsi ambavyo unaangalia sauti na jinsi unavyoweza kucheza na zile beats za wimbo. Kuna choice ya wimbo wenyewe, la tatu, lakini pia uangalie audience, ile audience inapokea vipi kile unachokifanya na jinsi unavyoweza kumiliki jukwaa. Mwanzo nilianza kupata mashaka kidogo, kuna comment fulani ilitoka kwenye meza, lakini baadaye nikaja nikajua hawa watu wanajua sana. Kwa kweli hawa walioshinda ni sahihi, wameshinda kwa vigezo vya kimataifa vinavyotakiwa. Hongereni sana waheshimiwa majaji. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wana Dodoma. Dodoma tumesema maendeleo kwenda mbele, mambo mtokoto, hakuna kulala, kazi kwenda mbele. Na tukitoka hapa tunaenda kazini, utapiga mawa, unanawa, unaingia ofisini kwa sababu tumechelewa. Au sio? Dodoma we! Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru wote mlioshiriki, ma DJ wote, vijana wetu, mshindi wa kwanza mpaka washiriki wote 10 na walikuwa 10 na ngapi?
14.
Wote 14. Wote walioshiriki ni wazuri. Wote walioshiriki, wote mmekuwa mashahidi, ni wazuri. Lakini hakuna namna, lazima awepo wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa wale ambao hawajaingia kwenye tano bora, basi naamini nitaongea na mkurugenzi pamoja na hao wamiliki wa estate tuweze kuona utaratibu mwingine wa kutengeneza bonge ya gala litakalowasilisha hata mjumuiko wa pabu zote zikiongozwa na Frank Mtei, iweze kupigwa kitu kingine kikubwa cha maana. Dodoma oye! Basi baada ya kusema hayo niwashukuru sana. Nisije nikasema baada ya kusema hayo machache, kwa sababu nimezungumza sana. Fidel Castro aliwahi kuhutubia masaa 8 akisema baada ya hayo machache nawashukuru. Mshindi nambari 1 ambaye ni inawezekana akawa tofauti na mnayemjua. Niseme nisiseme? Wataweza kweli kushindana naye? Nani hajasema pale? Wataweza kweli? Namba 1 ni huyu namba 1 wa jiji la Dodoma, lakini akishakuwa namba 1 wa jiji la Dodoma ni moja Tanzania nzima, Dadi Mkongo.
John Mkongo, hongera sana, hongera sana.
Kutuhangaikia na kutuhudumia sisi ambao tumeandaa zoezi hili. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana ninaomba mkurugenzi kutoka Yanga, mkurugenzi kutoka Imarika Financial Services na Pesa na Baba apate kwenda kumkabidhi mheshimiwa mgeni rasmi cheti kama appreciation. Makofi kwa mgeni rasmi tafadhali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mjini. Asante sana baba, Mungu akubariki sana, endelea kujitoa kwa kiwango kikubwa sana. Wilaya yako ya Dodoma Mjini inakutegemea sana. Asante sana mkurugenzi, asante sana mheshimiwa mgeni rasmi.